We begin. Now, President William Ruto has dismissed his critics who have accused him of reneging on his pre-election pledges, saying he would prove naysayers wrong. Speaking in Elgeyo Marakwet during an interdenominational prayer service, Ruto says his administration has spent the last 2 years trying to steady the economy and is now ready to roll out the implementation of the remaining pre-election pledges.
Elgeyo Marakwet katika registration ya wananchi kwa SHA ndio namba 3 Kenya mzima. Na katika kuandikisha wananchi wa hapa sasa mumeona pesa imeanza kuja kutoka claims ya SHA ambayo inakuja kusaidia ile hospitali, zahanati na facilities ya hapa kwenu. Sasa ile pesa imeongezeka. The more you treat your people, the more SHA will pay for that treatment. Wale matapeli na cartel na wakora walikuwa wameenda kuteka nyara mambo ya kahawa. Sasa mambo ya kahawa tumesafisha. Wale walikuwa wamekwama huko tumewaondoa. Na tumesema mambo ya kahawa sasa hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu mmoja ako na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi na ni mtu mmoja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha. Mama na nyinyi na serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kwa majukumu mazito na ya muhimu ya kuzalisha vyakula katika taifa letu, ndio tuweze kujilisha, kwa sababu taifa ambayo haina uwezo wa kujilisha haiwezi kuwa ni taifa ambayo inaweza kujivunia ama sote kujivunia. So I am very proud of the heavy responsibility that our farmers in this region and across Kenya in making sure that we produce food for our nation.